Bwana, hii ni Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na director Moji. Tuko hapa ama niko hapa kupiga story na shabiki wa Azam FC. Mimi naweza nikasema kwamba huyu ni mwenezi wa Azam FC kwa sababu ya kile anachokifanya inastahili kwamba aitwe hivyo. Bwana, tumeshuhudia vitu vingi sana vikitokea ndani ya weekend iliyopita, Young Africans kuhama uwanja wa Azam Complex kuhamia pale kuna uwanja wa KMC Complex pale Mwenge. Vikitajwa vitu vingi sana, kamera zikihusika na mambo mengine ya kilozi yakihusika humo ndani. Niko hapa na shabiki wa Azam FC, ndugu yangu, yuko vizuri?
Ah, bado nashukuru Mungu. Habari za toka siku ile mara mwisho tumekutana kule Chamazi uwanjani kule salama, lakini mambo yanasemaje?
Salama bana, ile toka ile siku mmeacha vilio vikubwa sana mtaani. Hatari. Bwana, kwanza karibu kwenye studio za Kishamba TV, nadhani ni kwa mara ya kwanza.
Nashukuru sana. Shukrani sana sana sana, nimeshukuru. Nimefika kwenye studio za Kishamba Media, naona studio safi kabisa. Hongera zenu. Na inaonekana kazi inafanyika. Kwa hiyo pongezi kwenu.
Okay, bana, shukrani sana. Toka muifunge Young Africans ni kama mmeitia mkosi hivi. Mechi ya pili ikaenda pale tena ikapoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Lakini kitu kilichofuata mbele wakaondoka pale uwanjani bwana. Sisi hatutaki tena kuchezea ule uwanja.
Sasa
Uwanja na mambo mengi. Kwanza nyinyi mnashirikiana na Simba kwa maelezo ya mashabiki wa Yanga ni kwamba nyinyi mnashirikiana na Simba katika kuiumiza Young Africans kwenye kila aina ya ulozi. Kwa sababu kwenye mechi yenu, kabla ya mechi yenu kulikuwa na ile clip inatembea ile watu wamekamatwa Ya ulozi ile
Ya ulozi ile. Kazi ya kamera, ile ni kazi ya kamera. Sema ile ni kazi ya kamera.
Kazi ya kamera.
Ile ni kazi ya kamera. Yes.
Alafu kamera zenyewe za Azam.
Of course kwa sababu uwanja ni wa Azam pia. Sasa inakuwaje kamera ziwe za uwanja wa Azam afu kamera zitakuwa za nani?
Au mlikuwa mnatafuta sababu ya kujitetea? Mngepoteza ile mechi mngejitetea vile.
Kwanza tulikuwa na uhakika kushinda, yani hakuna swala la kupoteza kwenye mechi ile. Yani kupoteza siku ile da sijui niseme ilikuwa ni jambo ambalo haliwezekani. Yani kama binadamu kutokufa ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Yani hakuna ambaye hatokufa.
Okay.
Kwa hiyo kwa mechi ya siku ile Yanga kufa ilikuwa ni must. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kitu gani ambacho tunakifanya, na wao kama wao waliamua kutumia mbinu zao ambazo wanahisi wao ndo yani zinawapa ushindi au ndo mbinu ambazo huwa zinawasaidia, labda inawezekana maybe ndo wanachukuaga ubingwa kwa style hiyo. Lakini sasa kwa sababu sisi ni watu wa kunyoosha maelezo, unajua sisi uwanja wetu shehe upo karibu na msikiti pale, kuna msikiti nje pale, watu wa ibada sana, inafanyika ibada nyingi. Kwa hiyo sehemu kama hiyo ngumu sana vile vitu kufua dafu. Kwa sababu unakuwa unashindanisha nguvu mbili kwa wakati mmoja, lakini sasa kuna nguvu moja ndo ambayo hiyo nguvu haitokaa ishindwe.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo automatic ilikuwa jambo la wale kukushinda kutumia ulozi pale ni jambo gumu sana.
Bwana, wananchi wamewakimbia pale mara baada ya ile mechi ya pili kupoteza dhidi ya Tabora. Tamko likatoka jana kwamba rasmi sasa wamehamia KMC Complex na wanatamba sana. Moja kati ya tambo ambazo zinatembea sasa hivi ambazo muda mchache uliopita Ally Kamwe anakwambia sifa moja ya uwanja wa KMC, Prince Dube akifunga goli unapata nafasi ya kucheka, unaanguka, unalala. Yaani tofauti na uwanja wenu kule mna viti vile vya watoto wa nasari
Unajua Kwanza nimpe taarifa moja ambayo inabidi ajue Ally Kamwe. Viwanja vyote duniani havina mabenchi.
havina mabenchi.
Sawa, yani havina mabenchi, viwanja vina viti. Na ndio maana utasikia kiwanja hiki kina viti kadhaa. Yaani hakuna kiwanja utasikia kiwanja hiki kina mabenchi kadhaa, hakuna. Ushaelewa sijui. Hata sisi tumewahi kupitia huko ambako sasa hivi wao KMC Complex wapo. Kwa mabenchi sio kitu kibaya kwa sababu si ndo mwanzo bwana, sio kitu kibaya, kwa hiyo ndo wanaanza. Kwa hiyo mabenchi yale ni jambo jema, japo sasa hivi kuna watu wanataka kutumia kama advantage ya kuonekana kwamba wao wanalala au sio bwana.
Ati mabenchi.
Lakini sio mbaya kwa sababu inawezekana nao wakafika huko ambako tuliko sisi kwenye viti. Sasa uwanja una viti. Ukisikia kiwanja kwanza, sifa ya kiwanja ni kuwa na kiti. Na ndio maana hata pale Azam ukiangalia kuna kipindi fulani ilikuwa kipindi cha mabenchi, enzi za mabenchi. Hata sisi kwenye mabenchi ilikuwa kiingilio utakuta 3,000, lakini kwenye viti utakuta 5,000, 10,000, 15,000, 20,000. Mechi ya juzi yenyewe tuliocheza na Yanga pale ambapo tunaweza kusema tumembikili mtu. Ile ni kazi ya kubikili. Kwa hiyo tulivyo zile siku mechi ambayo tumeenda kubikili mtu, Ukiangalia hata wao kwenye viti waliweka 30,000 na 50,000. Lakini kwenye mabenchi ambako zamani ndo kulikuwa na mabenchi, sasa hivi pia kuna viti wameweka shilingi 10,000. Kwa hiyo manake kuna scenario za kuonekana kwamba kwenye mabenchi sasa hivi inaonekana wanataka kukuhype, au sio bwana? Lakini sio kitu kibaya. Hongera zao kwa kuhama, na sisi tunashukuru Mungu kwanza kile kikombe kimetuondoka. Kile kikombe tumeepushwa nacho Morris, tunamshukuru sana Mungu kwa sababu kulikuwa na kazi mzito. Umesikia? Yaani kazi mzito iliyokuwepo pale ni kwamba unajua Yanga wanapenda kujifanya wanahozi kila kitu. Yaani wao wakifika sehemu wanahozi. Wamesikia? Ile mechi ya siku ile kama mashabiki sisi tulipata sana tabu sisi na Yanga. Na miongoni mwa tabu ambayo tulipata, hata bendera yetu kubwa ambayo tulikuwa nayo pale beko yake, tuna bendera kubwa kabisa pale sisi Azam. Au sio bwana?
Niliona hiyo.
Ile bendera tulikuwa tunashindwa jinsi ya kuinani pale, jinsi ya kuisambaza. Au sio bwana? Wao wakituambia kwamba ule uwanja siku ile ni wa kwao. Sijui umeelewa?
Na kweli ulikuwa kwao.
Of course ni kweli ulikuwa wa kwao, lakini kiuhalisia uwanja bado sio wao.
Ule uwanja siku zile ulikuwa kwao, na Prince Dube kila akipeleka mpira golini wanasema anaona moshi.
Mwenye nyumba anabaki kuwa mwenye nyumba na mpangaji atakuwa mpangaji. Yaani wewe kukabidhiwa funguo kama mpangaji na kuingia ndani kutoka kuingia haimaanishi wewe kuwa ndo mwenye nyumba. Yaani mwenye nyumba bado ataendelea kuwepo.
Mnawafukuza wapangaji bwana.
Hatuwafukuzi, wanajifukuza wenyewe kwa sababu sisi pale.
Yaani kama Prince Dube anaenda anataka kufunga anaona moshi, mnawafukuza wapangaji wengine.
Sasa kati ya kitu ambacho hawajakijua sana wananchi na hii sijui ni hii siri nakupa hii Morris. Kuhusu Prince Dube kuna kitu bado hawajakijua sana. Prince Dube anakanyaga ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza, anatua ndani ya Azam FC. Sawa eh? Prince Dube anapata fedha na kuonekana kwamba yeye wa maana ukweni, yani kuonekana kwamba ukweni na yeye anaweza akatengenezewa juisi, akapewa vyakula vya maana, mshahara ameupata kutoka Azam FC. Prince Dube anatangaza ndoa na kumuoa mke wake ambaye amezaa naye mtoto huyu mmoja.
Mmoja.
Nadhani ni mwaka juzi ile, mwaka juzi kama sio mwaka juzi, mwaka jana mwishoni. Anatangaza ndoa, anaenda kuoa Dube, mshahara kutoka kwa Yusuf Bakhresa. Sawa. Kwa maana yake Azam imemfanyia vitu vingi vya kumfanya aonekane wa maana kwenye familia kwao, au sio bwana, huko kwao kwenye kwao Zimbabwe huko. Wanakomuita wenyewe Prince, au sio bwana? Azam imechangia sehemu kubwa sana. Sasa ukiangalia kwa jinsi ambavyo ameondoka Dube na maneno aliyotuongelea, yale maneno ilitufanya baadhi ya watu kidogo tufanye kazi ambazo zilikuwa nje ya utaratibu, na hata viongozi maskini ya Mungu hata Popat hawezi kujua shughuli kama hii ambayo tumeifanya. Kuna watu tumefanya kazi za ziada.
Okay.
Kuna watu tumefanya kazi. Unajua hivi kuna baadhi ya vitu inabidi uvijue.
Mwacheni mtoto yule bwana.
Hivi we mara mwisho umekutana na Mzee Mpili lini?
Mara mwisho? Ah, sikumbuki.
Mzee Mpili. Unajua nani kampoteza yule?
Mimi sijui.
Mzee Mpili. Watu wanafanya kazi, lakini sasa sisi kwetu huku sisi makelele makelele mengi hakuna, sisi ni silent killer.
Mimi sijui. Ah.
Sisi chini kwa chini tunafanya show zetu.
Sasa yule lakini kijana wenu mwachieni bwana.
Dube sisi na bado yani yule bado kuna vitu bado, yani yule msimu huu atafunga magoli matatu tu msimu huu yule Dube.
Anaona moshi. Ah,
Nisikilize mimi, yani Dube msimu huu anafunga magoli matatu tu. Goli la kwanza atafunga mechi na Singida Black Stars mzunguko wa pili. Au sio bwana? Ndio goli lake la kwanza atafunga.
Ndio.
Hasa itafute mechi ya Singida itakuwa lini? Sawa, hilo ndio itakuwa goli la kwanza mzunguko wa pili wa Dube.
Mzunguko wa pili.
Goli la pili Dube atakuja kufunga kwenye nusu fainali ya kombe la FA. Hiyo mechi itakuwa Azam na Yanga. Yanga anakufa mbili, ila itakuwa 2-1 hiyo. Goli atafunga Dube.
Ah. Okay.
Umeshaelewa sijui? Nusu fainali hiyo.
Sawa, sawa.
Goli la tatu la Prince Dube ndo kila muda nalitafuta, kuna sema yake, kuna kazi nimefanya pake, kuna sehemu nimehakikishiwa kwamba yule bwana msimu atakuwa na magoli matatu. Sasa goli la tatu ndio ambalo tunaendelea kulifanyia kazi kuliona goli la tatu liko wapi? Magoli mawili tumeyaona, bado goli la tatu. Kwa hiyo kwa utaalamu uliokuwa nao na mafundi ambao niko nao, au sio bwana, make na mafundi wangu nawaamini sana kwenye kazi ndogo ndogo kama hizi, hawana baya.
Wanasema we ni spy kutoka Simba kwenda Azam kwa sababu wanasema kwamba Azam haijawahi kuwa na mashabiki hivyo.
Kwanza nikupe pongezi na nikupe shukrani moja kubwa sana mtangazaji Maurice kuzungumza kitu kama hiko. Miongoni mwa kitu ambacho huwa kinaniumiza sana nafsi yangu na kinanikera sana ni hii scenario ya kuonekana kwamba Azam FC haina mashabiki wa kweli. Umeshaelewa sijui? Unajua inaonekana kama vile Mwenyezi Mungu wakati anaiumba hii dunia, viumbe wote duniani aliwapa ubongo ambao utafanya kazi sawa, isipokuwa Watanzania tu wao watakuwa na ubongo ambao unafanya kazi kwa tofauti. Kwa sababu Tanzania leo hii unajua kama Man City ina mashabiki, Manchester City ina mashabiki eh? PSG unajua kama ina mashabiki, ina mashabiki eh? Lakini Tanzania inaonekana ni nchi ambayo Timu zingine zote haziruhusiwi kuwa na mashabiki isipokuwa ni Simba na Yanga. Umeelewa?
Timu kongwe.
Hii ni kasumba. Hii kasumba kwa tafsiri gani? Kasumba kwa sababu hapa manake tunaifanya football ya nchi inadumaa. Umeelewa? Simba na Yanga zimewahi kuvuruga sana mipango mingi ya timu nyingi sana. Tanzania iliwahi kuja timu inaitwa Mbeya City, au sio bwana? Mbeya City ilikuja vizuri, au sio?
Tali.
Ila Simba na Yanga wakaenda wakagawana wachezaji, maskini ya Mungu. Wamegawana wachezaji wa Mbeya City, kila mtu amechukua huyu, amemchukua huyu, Kaseke sijui kaenda huku, sijui Ahli anafanya hivyo, lakini sasa kuna anaowafanyia na Ahli sasa afanye vile kwenye timu za nyumbani tu.
Hata Ahli mwenyewe anafanya hivyo hivyo.
Umesikia? Unamjua Ali Maaloul yule fullback? Yule fullback hajatoka Misri. Umeona? Wamemchukua kutoka huko, amekuja kufanya kazi pale. Au sio bwana? Wametoka kuwanyang'anya kina Miquissone watu hapa. Msuli wa fedha. Kwa hiyo Ahli anachukua sehemu kubwa ya Afrika. Na tena anaweza kusema ni dunia, sio Afrika tu. Kwa sababu yupo yule midfield wao yule ambao walimtoa Saudi na isi yule mtaalamu mmoja hivi wa mpira yule, nani anaitwa? Jina lake limenitoka kidogo. Yupo ambaye hakutoka Afrika, walimtoa nje. Kwa hiyo Ahli ni mtu ambaye anafanya usajili wa kidunia. Ila sasa hii timu zetu hizi mbili unazozisema wewe ni watu wa kuokoteza tu, au sio? Leo hii mwalimu yule Hamisi Mwalimu yule striker wa nani wa Fountain Gate yule atafunga magoli 5 magoli 6, wataenda pale hawanunui, maskini Mungu atawanyang'anya tu wale wachezaji.
Wanamchukua tu.
Wanamchukua wanamleta kwenye timu yao, wanaua kipaji, anaondoka zake. Sasa Azam imekuja na utofauti, na huu utofauti wa Azam ndio ambao unawasababisha watu wengi sana wanakasirika. Azam ndio timu ambayo imeshindwa kubongonyolewa na Simba na Yanga. Ushaelewa?
Kaka, kuna kauli zile za Prince Dube anasema Azam akifungwa kuna mashabiki wa Simba mle mle ndani wanaumia.
Yani Azam akifungwa afu wanaumia.
Yaani Azam akifungwa na Yanga kuna mashabiki wa Simba mle mle ndani ya Azam wanaumia. Si Prince Dube alishaongea kaka.
Yani unajua nikwambie kitu kimoja. Hamna kitu kigumu Tanzania kama kutaka kutengeneza mazingira kwamba wewe hutaki kufanya kazi sehemu na wasiwepo washabiki wa Simba na Yanga. Kwanza hili jambo inabidi tulikubali kama nchi. Umeelewa sijui? Automatically jambo litaendelea kuwepo tu. Sawa eh? Na ila sasa kuna kitu kinaitwa uweledi wa kazi.
Okay.
Umeelewa sijui? Uweledi wa kazi ni upi? Uweledi wa kazi ndo kama aliokuwa nao mtu kama Popat. Umeelewa sijui? Popat ni mtu mweledi katika kazi. Kwa sababu yani anaisimamia misingi ya kazi kwa Azam FC kuhakikisha jahazi la Azam linafanya je linasonga. Popat ni miongoni mwa watu ambao wameandamwa sana kipindi ambacho Azam tulikuwa tunafungwa fungwa na Yanga kidogo. Umeona maana Yanga sasa hajatufunga sana. Wanatufunga, tunafungana sina Yanga. Au sio bwana? Ila kipindi ambacho Yanga akitufunga kidogo, mtu kama Popat anavamiwa na kupewa maneno mazito mazito, afai sio kufanya kufanyaje. Lakini Popat leo maskini ya Mungu, Mungu amjalie neema zake, amefaulu kuna jambo la kumtoa nduki mwananchi Azam Complex. Baada ya kumpasua tu Yanga mpaka sasa hivi nakwambia unaona kimulimuli. Huko KMC Complex mimi nakwambia. Morris, subiri kitachotokea KMC Complex. Kuna hatari huko inaenda kutokea huko KMC Complex. Bala lake alichukuliki. Leo umeona walichoenda kukifanya kule?
Walienda kusafisha uwanja.
Uwanja unasafisha vipi, unamwagia maji? Zile ni kodi ambazo maskini ya Mungu KMC hawezi kuzijua wala Simba hawezi kuzipata.
Yale si maji yao yale kabisa wanamwaga mwaga maji ya kawaida tu kaka yale.
Maji gani unaona pale? Maji gani? Maji ya kawaida kwa macho yako ya nyama.
Maji yana sealed yale kaka.
Kwa watu ambao tuna macho ya kitaalamu tunayaona yale maji, tunajua yale sio maji. Ule ni ujanja ambao umefanyika leo hii Yanga. Kuna jambo ameenda kulifanya la ziada. Sasa kama Simba wazee wao kazi yao wao kudai pointi tu, wakiwa wamekosea wadai pointi, wakiwa wamefanya jambo hili kutoka kwa t-shirt FF sijui na bodi ya ligi. Kama wazee wao macho yao nao madogo, kama macho yao hayana uwezo wa kuona, macho ya kitaalamu, Simba na shughuli atatafuta uwanja vipi? Atatafuta Dambwe. Dambwe ile litakuwa zito kwake. Alichokifanya Ally Kamwe leo, huyo juze kwa nini saa 1 kamili Ally Kamwe yuko uwanjani? Saa 1 kamili asubuhi.
Kwa sababu uwanja si una ratiba, uwanja unajua wenyewe ule KMC wanafanya mazoezi pale, una ratiba kaka.
KMC hawezi kuwa na ratiba kwenye swala la Yanga. Yaani KMC kwenye uwanja ule, mimi ninapokuambia KMC kwenye uwanja ule, yaani yeye ndo mwenye nyumba, lakini kuna hatari ya KMC yeye ndo kuwa kama mpangaji. Yaani mwenye bomba, wewe ushakusikia mwenye bomba na kaa foleni? Hawezi kukaa eh? Lakini KMC safari mwenye bomba atakaa foleni. Wewe subiri tu nisikilize mimi. KMC ule uwanja anaenda kupata nao shida, atacheza saa 8 mchana pale. Saa 8 mchana atacheza. Uwanja huna taa ule. Uwanja bora Afrika Mashariki na Kati ni Azam Complex. Kwa maana ya artificial. Ni Azam Complex. Ule uwanja una grade 2. Yaani baada ya grade 1, grade 1 ambayo ukiitafuta unaitafuta kidunia unaikuta kuna sehemu moja inaitwa Signal Iduna Park, uwanja wa Borussia Dortmund.
Ila mbaya zaidi kuna vitu mmeongezea pale mpaka Simba na Yanga wanawakimbia.
Hatujaongeza vitu, ile ni booster ambao watu wanaupiga mpira mwingi. Umesikia Morris? Pale unapigwa mpira mwingi sana. Mpira ambao linapigwa sasa hivi. Yaani pale kuna kitu kimoja naita Kuna kitu kimoja wanasema wenyewe, utasikia wanasema ngastuka machale kundesa. Umeelewa sijui? Yaani pale Yanga baada ya kujua kwamba Rachid Taoussi aliyekuja ni kocha mkubwa sana, sawa eh? Katika madaraja ya ukocha kwa Tanzania, kocha ambaye ana daraja kubwa ni Rachid Taoussi ambao amewahi kuchukua kombe la Afrika, ubingwa wa Afrika. Lakini pia kinachouma zaidi ni kwamba Rachid Taoussi akiwa kama kocha mkuu wa Raja Casablanca, Miguel Gamondi alikuwa ni fitness coach wake. Sijui unanielewa. Gamondi alikuwa ni fitness coach wa Rachid Taoussi, yani ni msaidizi ambaye anakaa kwa namba, wewe njoo Gamondi njoo, samani kidogo, achukua hizi koni, panga pale, panga kule hivyo. Sijui umeelewa sijui. Kwa hiyo Yanga hiki kitu wanakijua. Gamondi ndio maana kuna sehemu niliwahi kusema kwamba hata wao walishtuka mapema, yani Tausi alivyokuja Gamondi alishtuka mapema na kujua kwamba unajua hapa mbona kama vile huku tena vile kuna mambo nimeingiliwa. Au sio? Yani sehemu yako ya utawala unahisi kwamba kuna kirusi kimekuja kipya. Kwa hiyo complications zinakuwa nyingi. Wewe Yanga mwaka jana wamecheza kwenye uwanja wa Azam Complex. Mpaka wametangaza ubingwa, wamechukua Azam Complex.
Umeshinda.
Mpaka wametangaza ule uwanja wa kwao. Mudathir anafunga goli, anapanda juu ya zile waya zile. Anashangilia na busu sana mashini gadi na nini, simu zinaita sana mwaka jana. Mbona hawakucomplicate ya mambo wanaleta sasa hivi? Jiulize kwa nini sasa?
Na kwa nini nyinyi sasa ndio mlete hivyo vitu?
Kwa sababu kuna baadhi ya vitu ilibidi tuvifanye. Kwanza tumetokana na Dube, kwa hiyo ilibidi kuna sehemu inabidi tuminye. La kwanza. La pili, tukaona kwamba huyu Miguel Gamondi ngoja tumtafutie booster ambayo imemzidi. Tukaita Rachid Taoussi. Automatic hapa Yanga hawezi kujisikia raha. Na watu kujisikia raha sana msimu mpaka unaishi.
Kuna ile scenario kwamba mkicheza na Simba nyinyi mechi yenu inakuwa rahisi sana. Mnapigwa pigwa ovyo yani na Simba.
Sasa ukituambia sisi tukicheza na Simba mechi yetu inakuwa rahisi, yani ufanye utafiti afu utaona Simba sisi katufunga kule nani, katufunga sisi Zanzibar. Magoli ya Simba wametufunga magoli sisi ya offside. Sasa sisi tunafanyaje? Hivi kama timu, unajua timu kama timu unakuwa na jukumu lako la kulitekeleza. Sawa eh? Tekeleza jukumu lako afu kuna watu wengine inabidi watekeleze majukumu yao. Au sio?
Okay.
Kwenye uwanja kuna wakuwa na wachezaji 22. Sawa sawa eh? Lakini kwenye wale wachezaji 22, maskini ya Mungu wale wote wale hawana mamlaka na wala hawana nguvu hiyo ambayo kuna mtu mmoja tu akiamua kusema huyu paka, na wakati nyinyi machoni yote anaona yule ni mbwa, lakini ashawaambieni huyu ni paka. Yaani huyu lazima awe paka. Hakuna cha sikubali, hakuna cha sio kweli, hakuna. Yule atabaki kuwa paka japo macho yako anaona yule ni mbwa. Utatoka pale mechi itaisha, utaondoka nje utasema jamani, lakini nyinyi mbona wenzangu nyinyi hamjaona kama yule pale ni mbwa? Mbona pale tunalazimisha yule awe paka? Watakwambia kweli bwana, hata sisi tumeona bwana. Yule bwana mbwa bwana. Lakini bwana yule mmoja mwenye nguvu kuliko wote pale uwanjani kashasema yule paka. Na huko kwenye rekodi na kila kitu kinaingia kwamba pale uwanjani kulikuwa na nini? Paka, sio mbwa.
Okay.
Yes, kwa hiyo yule referee sisi mechi ya Simba katuua. Na hata sisi tulikuwa maki kati ya watu ambao sisi Zanzibar sisi ni miongoni mwa wadambu wetu. Tuliipeleka kule mechi tukiwa tunajua. Na ndio maana hata hawa vijana ambao tuliwapasua kule Kimoko, ile zahama ilikuwa inakwenda kuwa nyingi sana Zanzibar.
Ah, ile mechi ingepelekwa Zanzibar wananchi wangelia sana.
Yaani hiyo walikuwa wanakufa nyingi, wangekufa nyingi sana.
Acha bwana.
Ah, mimi sina kwambia. Yaani pale Yanga alikuwa anakufa nyingi, lakini sasa tutafanyeje? Wenye mamlaka wakalazimisha timu icheze pale hivi na hivi, wenyewe wakajisi kama ule uwanja pia ni wa kwao, wakaforce pale mechi icheze pale pale. Basi si tukakutana mabosi, ambia bana inshallah ngoja tucheze hapo tuone kitachofuata.
Bwana, imeondoka hela nyingi sana pale.
Hakuna hela ambayo sisi Yanga
Shawishini wale watu warudi bwana.
hapana. Afu nikwambie kitu kimoja Morris, yani Azam haikuwahi kuutengeneza ule uwanja kwa kutegemea fedha za milioni 5-5 za kutoka kwa Simba na Yanga. Yaani Azam, bosi Yusufu, Abubakari hawawezi kuwa ni watu ambao kutegemea milioni 5-5 za kutoka kwa Simba na Yanga. Hizo ni pesa ambazo zinatengenezwa na kiwanda cha juisi tu pale Mwandege. Umeelewa sijui eh? Yaani pale ilikuwa ile mechi ikiisha ile zile ile kama tena sana iko unachokisema kingine sasa. Wewe unajua kama vijana wameondoka pale wana nani? Wana kimeo pale. Wana kimeo.
Vijana gani?
Kwani aliondoka ni uwanja wa Azam nani? Ambaye anakimbia sasa hivi.
Si Yanga na Simba.
Kuna vitu vya chini ya kapeti bado vipo vingi. Pale watu wana kimeo wamekikimbia. Mzigo kila siku unazidi pale. Ushaelewa sijui? Kila siku mzigo unazidi.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Yanga ameondoka pale ana deni?
Ah. Ndio maana nikwambia pale watu wameondoka wana kimeo. Watu pale wanadaiwa. Tena fedha nyingi.
Si unasikia uwanja unalipwa siku 3 kabla.
Siku wewe kwani wewe hujui kama kuna mahoteli kibao watu wanawadai hao watu?
Hizo ni principle ambazo mnaweza mkaziweka.
Kwa hiyo moja
Sasa wewe unasema uwanja unalipwa siku 3 kabla. Jiulize swali, bodi ya ligi ya Tanzania ya Almas Kasongo, au sio bwana? Leo hii asubuhi Jumatatu ndo wamepokea barua ya Yanga kwamba wanaomba kuhama uwanja. Sijui umeelewa. Lakini Yanga wametangaza lini kwamba wamehama uwanja?
Jana.
Sasa bodi ya ligi barua inapata leo Jumatatu. Yanga wenyewe wakitoa official release wamehama uwanja jana.
Lakini lazima ukubaliwe kwanza unakwenda kwa mia.
hii tafsiri yake ni Lazima
ukubaliwe unakwenda kwa mia.
Protocol zizingatiwe pande zote, sio upande mmoja.
Bodi ya ligi haiwezi kukataa.
Sasa unasema haiwezi, unawasemea sasa.
Sasa Uwanja unaonekana una nafasi.
unawasemea. Kanuni za TFF na bodi ya ligi, timu ikitaka kuhama uwanja lazima kuwe na sababu ambazo za wanasema sababu za kikanuni. Sijui umeelewa sijui. Yaani kuwe na sababu za msingi. Kwa mfano leo hii nikupe mfano mmoja. Coastal Union toka ligi imeanza hawachezi mechi nyumbani kwao. Hawajacheza mechi Mkwakwani.
Walianzia kucheza Azam, KMC,
wakaja KMC. Sasa hivi wako Sheikh Amri Abeid Arusha.
Unapewa nafasi ya kuhama kaka.
Kwa sababu wale kikanuni wanayo excuse. Uwanja wao mpaka sasa naongea na wewe ni miongoni mwa viwanja ambavyo vinafanyiwa maboresho kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya nini ya CAF ambao watakuja Tanzania tukiwa tuna host kama wenyeji. Kwa hiyo uwanja wa Tanga ni uwanja ambao mpaka sasa hivi upo kwenye matengenezo. Kwa hiyo tayari kikanuni hao watu wana excuse tayari. Coastal Union.
Okay, ndio uhame viwanja vitatu.
Haya, Yanga ana excuse gani ya kikanuni ambayo imemsababisha aondoke Azam Complex?
Coast ndio ahame viwanja vitatu kwa excuse moja hiyo hiyo.
Sasa inategemea, ndio maana ndio ameshapata sababu sasa. Sasa Tumeshaipata sababu ya Coast.
Sina hela kaka.
Twende tutafute sababu ya Yanga.
Ana hela ya kuendelea kukaa Azam, nafanyaje?
Ana?
Ana hela ya kuendelea kulipa Azam, anafanyaje? Si anahama.
Hizo tu kwa sababu za chini ya kapeti. Ila kuna vyuma pale vimefanyika ndio maana anaanza anakimbia ule uwanja. Kwa hiyo Morris, hivi vitu kama hivyo kwenye timu zetu hizi kongwe hizi. Ila mimi nawasikitikia, ningependa wajue kitu kimoja. Yanga walifahamu sana kwamba kilichopinda ni mti, sio kivuli.
Okay.
Umeelewa sijui? Kilichopinda ni mti, sio kivuli. Yaani wewe usione kivuli kimepinda, ukasema wewe mti ndio uliopinda. Kwa hiyo ule mti ndio una reflect kile kivuli na kuonekana kwamba kivuli kimepinda. Kwa hiyo wasicomplain sana na kivuli afu akauacha mti.
Okay. Unataka kuniambia Azam FC ina mashabiki kindakindaki ambao hawalipwi?
Yani kuna watu no, yani hilo neno kulipwa nalisikitika sana.
Yaani nyinyi mpo kwa sababu ya kulipwa.
Unajua hapana, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi naongea na wewe sio kulipwa tu, yani sijui, yani sio sijui nikwambie, yani sidhani hata kama kuna staff ile ya Azam FC ile wale kama yupo ambaye ananifahamu hata mmoja. Ushaelewa sio? Ila ni ushabiki wangu na kuipenda timu yangu, au sio bwana? Ndio sababisha hiki kitu unachokiona nakifanya. Na mpaka kujipa mwenezi wa Azam, manake nina kazi na jukumu kubwa nimeshajigea ambayo inabidi nilitimize kuhakikisha kwamba bendera ya Azam FC kwenye nchi inasimama na itasimama tu. Miongoni mwa bendera ambazo zinatakiwa kusimama kwa udi na uvumba ni pamoja bendera ya Azam FC. Umeelewa? Kwa sababu kuna sababu nyingi na mambo mengi ambayo huwa tunapigwa ya nje ya uwanja. Sawa? Sasa ukimfuata mtu kama Hashim Ibwe automatic ni mwajiliwa. Kuna baadhi ya maneno ataongea lakini kuna maneno atakaba break, yani hataweza kuvuka, au sio bwana? Ukimfuata mtu kama Zaka kuna vitu ataongea lakini kuna sehemu ataishia kati pia hataweza kuvuka, ataendelea kuwapiga spana sana kwenye Instagram. Sawa bwana? Lakini kuna kuongea kwa atakuja hataweza kuongea sana, au sio bwana? Sasa Azam umefika wakati na sisi sasa inabidi tuende tupushi twende. Kwa sababu hao watu miongoni mwa style ambao pia wanazitumia na kuonekana kwamba wao wako na power ni pamoja na watu wao ambao wanakuja fanyaje, wanapiga piga makelele kama hivi mitandaoni na kwenye media tofauti tofauti. Hawa kina Godi Yanga sijui unakutana yule nani yule mzee Utopolo, unawakuta hapo kibao ambao wanapushi kuhakikisha jahazi la timu yao linasonga mbele. Kwa sasa ni wakati na muda umeshafika, hata sisi Azam pia tupushi twende mbele, kwa sababu mpaka sasa timu ishakuwa iko stable.
Sasa nyinyi mnashindwa kupost, unafikiri kwa sababu gani? Zile ni timu za wanachama zile. Nyinyi timu hii inaongozwa na mtu mmoja, bosi tajiri, akilala akiamka akisema leo sihitaji mtu anajiita shabiki. Hii timu mimi ni ya kwangu.
Kwani hawa wenye timu ya wanachama na hawa wenye timu ya mtu mmoja, hizo zote ni timu za nini?
Si za mpira wa miguu.
Na si ndio wanacheza? Basi sisi shida yetu ni ule mpira wa miguu. Huyo bosi sijui akiamka akisema sijui mimi kuanzia leo Azam Complex nitafuga kuku, atajua yeye mwenyewe. Si shida yetu ile timu ile, ndio shida yetu sisi ile ile timu.